Wa TV47 kwenye show yako kali bomba ya kila siku za Jumatatu saa 4 hadi saa 6, gumzo la kabumbu, gumzo la futiboli, gumzo la soka, na tupo kwenye kombe la dunia. Na kabla ya kukuhusisha msikilizaji, ni wakaribishe wenzangu studioni. Kwa bahati nzuri wananiita mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Casemiro Arocho.
Niite Katela Martinelli Messi.
Julikana kama Tony Kwalanda Samba Boy mwenyewe.
Ulikuwa na wasiwasi kwamba Pedro aliachwa na ukasema wewe Ancelotti utamwacha vipi Pedro na ushinde kwa kutumia kunya.
Bana. Yes. Umeona venye amehangaika?
Lakini Japan ni wazuri.
Nasema lakini angekuwa na mtu kama Pedro tungekuwa wapi? Samba Boys wenyewe hongera.
Karibuni sana msikilizaji, tuna mengi sana tutayazungumzia katika kipindi hiki cha leo, lakini Arocho tayari. Katela, what's not happening?
Wanamumunya kumumunya.
That was my bottle of steam.
Watu
Mbona mnanidhulumu?
You can have any.
No,
hapana.
You can have power.
there is a reason
Steam.
You want power.
Wanahitaji charge.
You need to recharge.
Wewe umecharge, umepiga 90.
You need to recharge.
Ngoja.
Umepiga 90 ya.
Mnanijua kuliko ninavyojijua.
Sasa tumeona.
Sasa tunajua mambo ya steam.
Si wewe ndio umetangaza game.
Tunajua mambo ya steam.
Wewe na Lucky.
Sawa, mimi sina vita na mtu.
Matangazo mazuri umefanya.
Shughuli imekuwaje Papa Rocho wakati unapiga sipu yako?
Shughuli yangu safi kabisa. Na kitu ambacho nilikuwa nikisema kwamba Brazil hapana machezo. Mtapiga kelele kama vijana wadogo, lakini itakapopika when it matters. Wewe si umeona Brazil amefanya mambo yake. Alafu nani amepiga bao?
Super Kasa.
Bao muhimu.
Yeah.
Wachana na bao ya ushindi. Bao muhimu.
Martinelli.
Kasa ngoa.
Lakini hata la ushindi kwa
Na
Ni Martin.
umuhimu.
nani alipoteza bao ya kwanza ilifungwa?
Kasa ngoa.
Kasa alifanya makosa gani akafunga bao ya kwanza?
Kelele.
Midfield kulikuwa na nini pale Casemiro alifanya?
Kelele.
Mzee miguu nzito.
Ngojeni, ngoja tunamkaribisha tu kwanza msikilizaji ajue kwamba hivi vita utapigana ukiwa ring gani red na yeye akiwa.
Hata
Sasa hivi wewe kwa bahati nzuri tu mimi nijiondoe na Katela. Arocho will kill you inside this.
Round one, round one.
Unajua vile vile ananyonya pale, unajua ananipiga mbaya sana.
Ni safi jamani.
Anyway, tunakukaribisha msikilizaji pamoja na mtazamaji, na kabla tujaanza awamu ya kwanza huwa ni chambua game.
Naam.
Tunachambua mechi mbalimbali za kombe la dunia.
Ndio.
Alafu awamu ya pili call a friend.
Call a friend.
Unatutumia kwenye 24047 ukianza na neno Von.
Ndio.
Yule ambaye tutampigia simu manake unaziona speaker zimejaajaa studioni.
Big, big time.
Alafu awamu ya mwisho ni Bashiri Game, na pia tutakuwa naye Lucky Eriano. Amefanya mbwembwe zake. Lakini mitandao inasemaje we kijana?
Kwenye TV47, kumbuka tuko kwenye YouTube TV47 Kenya, ukiangalia kwenye Facebook TV47 Kenya, TV47 Digital, pia pale kwenye TikTok. Najua digital wameweka kwamba tuko live pale kwenye mitandao yote, kwenye TV na Radio 47, pia kwenye X tuko live, kwenye Instagram pale tuko live kwa manufaa yako.
Na Radio 47 pia ukurasa wa FB uliothibitishwa, wanafanya kazi nzuri vijana wetu, watakuwa wanakupa updates na mambo mbalimbali yanayojiri. Arocho, nikianza nawe mpaka sasa kombe la dunia, tumeingia raundi ya 32.
Ndio.
Ameondoka Afrika Kusini, mmojawapo wa wakilishi wetu, lakini wao tu timu 9 kuingia raundi ya 32.
Naam.
Afrika Kusini hata kama wameondoka na timu za Afrika wanahitaji kongole.
Mimi kwa mtizamo wangu 90% katika mtihani hiyo ni flying colors. Inamaanisha kwamba Afrika tumedhihirisha kwamba we are there on merit. Sio vitu ambavyo watu walikuwa wanasema ati Afrika inafaa inyang'anywe one of the slots ama two of the slots. Kwa kusema ukweli, the highest returns ambayo hizi continent zimepeana Africa 90%. Ukiangalia watu kama Asia, Asia 32%. Ukiangalia watu kama Europe wamepost 60%. So mimi kitu kwa maoni yangu hizi timu 10 ambazo tulipewa inafaa tuongezwe zingine. For me my highlight ni kwamba Africa imeprove kwamba we are the best.
Katela anasema Africa imeprove.
Yes.
Niliona message jana kutoka kwa CAF, rais wa CAF Motsepe akiziongera timu zote ambazo zilitinga raundi ya 32, maana zilikuwepo timu 10, Tunisia akaondoka hatua ya makundi. Mpaka sasa Rocha amezungumzia highlight ni timu zetu zilivyofanya vizuri. Wewe mpaka sasa gumzo kubwa?
Kitu cha kwanza pia wacha ni emphasize more on what Arosho amesema that pia timu za Afrika kufika pale, kwanza hiyo South Africa kupata, kumbuka game yao ya kwanza pia waliweza kupigwa and the whole world was against South Africa, but waliprove watu wrong na hiyo
No, how do you justify the whole world was behind?
it was the talk of the town.
Mitandao.
Ilikuwa
How no,
Mitandao.
Statistics.
it was the talk of the town.
Mitandao.
not the whole world. Kwa hiyo ukisema the whole world maanisha even South
It was the talk of the town.
Statistics.
Africans were not behind their South African team.
No, they were busy protecting
They were busy.
Me, I was
their jobs.
behind South Africa.
They were busy. So unajua kukuwa na ile msukumo Ghana the same way kupata, unajua Africa are really showing that there is that African football inaendelea kukua juu.
Naam.
Yes.
Na kitu cha kwanza pia unafaa ujue hata hizi timu ambazo ziko England wengi sana roots ni za hapa hapa nyumbani, unajua. I think they're just looking for greener pastures. Hiyo pande ingine mtu anaamua pana ile pande ingine kuna more advantage than, but team zetu zikiendelea kufanya hivi, right now tuko na timu 8. It was so unfortunate for Tunisia and hiyo waliweza kutolewa na mapema sana, wakafanya makosa kumvuta pia coach, but inaonyesha tu kitu cha kwanza, Tunisia imekuwa unbeaten ikicheza cheza hizo ma friendly na nini, but it's so unfortunate that wakifika kwenye World Cup unaona game ya kwanza wanapigwa tena wanavuta kocha. Inaonyesha apart from the field, kuna mambo ambayo Tunisia is going through. Hautaniambia utafanya team qualify to the World Cup, alafu mechi yako ya kwanza ukipigwa unaweza ukafutwa. If South Africa did that to their coach, ange proceed to at least the round of 32. So what I'm saying, it's congratulations to African team, and we wish to see the best upande wa Congo huko, Ivory Coast, Senegali.
Yes.
Haya, tutakuja kuangazia ratiba. Tunajua jinsi mechi zilivyo raundi ya 32, hasa tukiangazia mataifa ya bara la Afrika. Kwa London niliona Cape Verde sare 3, wakaingia raundi ya 32.
Yes.
Iran pia ilipata sare 3 lakini iliaga mashindano.
Pole kwao.
Wewe gumzo kubwa ni lipi? Manake mashindano yanaendelea, waamuzi wanazungumzwa, VAR zinazungumzwa, mabao yanafungwa, mashabiki wanajitokeza na mbwembwe bwana, na hali ya hewa pia tunaiona.
Mimi namshangaa rais wa CAF, Patrice Motsepe, daktari mwenyewe, wakati Batoto ilikuwa ni Congo anacheza, wakati Colombia alikuwa anapiga shughuli yao katika the last group games
Colombia na Ureno.
Yes, Colombia na Ureno.
Alafu DR ilikuwa na Panama.
Ilikuwa inapiga na Panama pale. No, ilikuwa DR Congo ilikuwa inapiga nani?
Mechi ya mwisho.
Yes. Alafu Motsepe alikuwa katika mechi ya Colombia.
Ile walishinda. Lakini waliipiga Uzbekistan.
Yes.
Alikuwa mechi ya Colombia.
Yeye alikuwa Colombia na wawakilishi wetu wa Afrika DR Congo walikuwa wanapambana huko, wanachinjana kule na Uzbekistan. Lakini yeye mwenyewe akachagua kwenda kutizama mechi ambayo haishughulishi mahali yeye anatuwakilisha. Tabia kama hiyo tafadhali iwachwe.
Nyaunyo.
Poleni.
Yes.
Anafanya hunyo.
Inafaa pigwe ile fimbo ya DR Congo, fimbo ya DR Congo, fimbo ya DR Congo.
Kwa London Anaishi nchi yake. No, first half alikuwa hii mechi ya DR, alafu second half.
Hakuna mambo wewe kama umelipwa. Lakini of course kongole kwa DR Congo, wametuonyesha kwamba there is hope hata kama wanaenda kucheza kweli lakini kina Mayele, kina Wissa walihakikisha kwamba Motsepe hatawahi hudhuria game yote ya Colombia na atakuwa na shughuli game ya England na DR Congo.
Na unajua walitangulia kufungwa na Uzbekistan, wakarudi, Kwa hiyo Kwa hiyo unamaanisha angekuwa mechi ya DR wangefunga mabao mengi zaidi.
6.
Msikilizaji, tuanze pia kwa kukueleza mambo mazuri. Naona game nyingi za kombe la dunia zinafanyika usiku, na kama angalia leo saa 10 alfajiri Morocco dhidi ya Uholanzi. Na labda unachoka wakati kama huo, ulitizama game ukalala, umeelewa? Steam Energy inakuwezesha kuchangamka mchana kutwa.
Yes.
Zipo tatu.
Yes.
Chagua original. Iko wapi origi?
Ndio hiyo Tony ako nayo.
Hiyo ni origi.
Nimefungua hiyo.
Hiyo ni origi.
Ndio hiyo original hii.
Original.
Ile brew.
Usichafue microphone.
Haiwezi. Ilikuwa
Be careful. Haya, Katela yako ni gani? Manake kuna power
Power, power.
na kuna recharge.
Yangu ndio power sasa. I need this power.
Power. Tunasemaje? Jichangamshe. Originally mambo mazuri. Steam ina ladha poa. Unajienjoy na chakula pia. Ulisema jamaa wana gwedhe.
Apiga na gwedhe. Wala inaingia na gwedhe ajabu.
Unaelewa gwedhe?
Gwedhe na sound vibaya kwa Kiluya.
No, she's not talking about. Na anaambiwa imepigiwa kura kuwa number 1. Refreshing smoothness amongst all energy drinks.
Inaenda.
Mmethibitisha hilo.
Iko juu.
Iko kila
Inaenda.
Iko juu.
supermarket.
Leo hata kuna rafiki yangu wa Fande amenipigia akaniambia, ulisema ile inaitwaje, alikuwa ameenda upande wa Machakos, inaitwa DJ 500 na ni ya Fande. Akasema sasa hapa ndo kabisa. Ya, lakini alitumia hii recharge.
Oh, hii recharge.
Sasa hii unaona ni 300 ml. Yako pia?
Mimi yangu 400.
Yangu 400.
Yako ni 400.
Yeah.
Waluya.
Ah, sisi ni watu wa kungoja.
Arocho yako?
Yangu 300.
400, 400.
300 ml.
Yako ni 400 yako ya Orocho.
400.
Hii ni 400?
Eh.
Ah, ni 400.
Imagine this thing is just 50 bob.
Unamwaga usimwage nje.
Kolanda 50 bob.
Eh.
Wacha kumwaga nje tafadhali.
50 bob. No, hiki kinywaji hakileweshi.
La siku alikuwa anatuuliza tumekula nini last week, eh?
Hiyo ya Arocho ni 60 bob
Ila
Aha.
400 ml.
Ndio.
Kwa hiyo ingia kwenye mitandao sasa hivi, wenyewe ni @SteamEnergy Kenya na kuna Steam Energy Drink kwenye FB, ukienda tu pale utaona.
Iko live.
Na TikTok pia wapo
Ndio.
Kali.
Steam Energy Drink na IG Steam Energy Drink.
Yes. Hey.
Wajua ni tamu.
Watu
Wako kwa kila supermarket mtaani. Hakuna supermarket ambayo nimetembelea sijaona Steam. It is available in all outlets.
Asante. Sasa msikilizaji, tutakuhusisha pia, maana hii show ni yako wewe. Utapiga simu, tutasoma maoni yako, lakini kabla hapo Arocho, nikurejeshe tu nyuma kidogo.
Naam.
Alizungumzia kwamba dunia nzima ilikuwa nyuma ya Canada jana na haya mambo Afrika Kusini waliyafanya.
Ndio.
Sijasema jana, nimesema kumechi ya ufunguzi Mexico na South Africa.
Hata jana dunia, sasa dunia mbili zilikuwa nyuma Canada. Kuna bwana mmoja alinipigia simu wakati nautangaza mpira akasema kazi ni yake alifukuzwa kule. Kwa hiyo alifurahi sana kuona Canada ikishinda.
Hata sasa hivi ukiangalia South Africa, immigrants kuna ile hali ya kutoka, maanake walipatiwa mpaka kesho.
Deadline ni kesho.
Kesho.
Nimeona viwanja vya ndege wa Ghana.
Ndio, watu wanasafiri sana.
Watu wengine wamekesha pale kwenye Malawi.
Lakini tukiacha hayo Arocho, football wise hata hatukutarajia wangefuzu kwenye kundi la Czech,
Yes.
Ndio.
South Korea na Mexico, lakini na walisukuma Canada mpaka dakika 90.
Ndio. No. Nilifurahia, na kando na yote yale ambayo yametendeka kando ya uwanja, nilifurahia sana vile Afrika Kusini walivyocheza. Afrika Kusini kufuzu kwao pia kulikuwa na kesi kadhaa, kumekuwa na mambo wamepokonywa alama hapa na pale. Walipoingia katika kombe la ulimwengu, si wengi walitarajia kwamba vijana wa Bafana Bafana watatamba. Mimi nimefurahia baada ya wao kupoteza mechi ya kwanza wakarejea na wakaonyeshana. Ukiangalia jana katika mechi hiyo asilimia 58 ya umiliki ilikuwa ni ya Mwafrika Kusini. Lakini kitu ambacho walikosa kufanya ni kufunga bao. Kwa sababu hii unaangalia kwamba Canada alikuwa na shots on goal 7, South Africa alikuwa na shots on goal 2. Hii ndio ilikuwa tofauti kubwa kauleni. But I'm happy kwamba South Africa wamerejea, maanake kuna wakati wamekuwa nje katika kandanda ya ulimwengu, na kurejea kwao na imani kwamba they will pick from where they've left. Maanake South Africa gave a good account of themselves.
Yeah, good account of themselves. Dakika 23 baada ya saa 4 usiku. Katela, muda mfupi uliopita tumemaliza mechi ya Brazil dhidi ya Japan.
Oh yes.
Na Brazil wameingia raundi ya 16.
16.
Ndio.
Na hata kabla hujazungumzia alikuwa ananiambia rafiki yangu hapa kwamba
TK
Samba boy.
ile speaker aliyokuwa nayo ile alikuwa anasikizia hii speaker kwenye Radio 47.
Kweli?
Ndio.
Msimu wa soka ni Von. Alikuwa anasikilizia pale na jamaa na ndugu na marafiki. Na ndio maana ukimwangalia kwa Landa na huna dude kama hili, tumesema tuma tu ujumbe. Anza na neno
Von.
Von.
Alafu kwa mfano wewe ni Katela, unatuambia tumpigie
Kwa Landa.
TK kwa Landa.
Tutamrushia maswali upate kitu kama hiki.
Rahisi. Fresh.
System.
System ina usione wembamba wa speaker. Ukafiri hongondi ndumba kumtana.
Ngoja, hii ina Bluetooth.
Jamaa.
Iko na Bluetooth.
Bluetooth.
Ukiongelea story ya Bluetooth, wacha nitoe ushuhuda ya Bluetooth.
Hands free.
Mechi ikiendelea kutangaza, naingiaga na hii speaker ya Bluetooth. Naingia nayo kwenye bathroom. Inaimba, alafu Bluetooth yake ni very strong by the way.
Yes.
Mimi niko nayo bathroom, game inaendelea huko, nasikia tu matangazo bila pressure. Yaani mpaka ni kama unataka tu sasa wacha nikae.
Unaingia nayo mpaka ndani, maana ni waterproof.
No,
Yes.
Yeah.
unaiweka kwa jacuzzi.
Hata maji kimwagikia, niko washroom nayo. Iko tu hapo pale nimeweka kidogo juzi karibu nidunde mamope.
Waterproof.
Nishastuka, nani anafunga bao?
Ni aje? Na unaweza receive simu wakati unasikiza game at the same time.
It is yani mambo vula hii.
Hands free. Ai!
Ikiwa msikilizaji huelewi wanasema nini, muulize yeyote ambaye amejaliwa kuipata hii portable speaker.
15 hours. Ai!
Na pia unaweza tembelea wa www.von.co.ke,
Inapiga.
Yes.
maana unaambiwa it's designed to love.
Yes.
Hii ni yako wewe, kwa hiyo changamka wakati wa call a friend. Katela, ulikuwa unazungumzia Samba Boys.
Arocha anasema wamestruggle against Japan.
They have ukweli kitu ambacho na bado na support because wame struggle, na tulikuwa na Rocho kwenye World Cup Extra na akasema hiyo mechi itaisha draw. Tumeona after 90 minutes bado imekuwa ni draw. Wame struggle, they have really struggled. In as much as Brazil wame have 19 shots on target, Japan wamewasumbua. Japan wamewasumbua kwa sana, of which pia inaonyesha mpira bado inaendelea ikiadvance. Kama si bao lake la Martinelli, in as much as Brazil was so good, wamejituma vizuri sana hiyo bao kupata, lakini kitu ambacho dunia ambayo inafaa kuona, Japan imesumbua sana Samba Boys. It's a very good team. Imesumbua kabisa. Timu nzuri sana. Ndio maana yake hata wale walikuwa wanafikiri game inaenda extra time because Japan wanaleta hatari. Hata kabla mechi yenyewe haijaisha, kabla Martinelli aongeze bao lake la pili, watu walikuwa wanajua hapa inaenda extra. Japan bado kazi ilikuwa inaendelea. Hilo bao manze imewamaliza mbaya sana.
Imewamaliza vibaya sana msikilizaji, na najua pia umefuatilia kombe la dunia tangu tumeanza Juni 11, mechi zinaendelea mpaka Julai 19. Kabla ya kupokea simu za wasikilizaji na wao wachambue, kwa Landa.
Yes.
Sasa ukiangalia Morocco anacheza na Uholanzi, Argentina anacheza na Cape Verde, nazungumzia timu za Afrika.
Afrika.
Senegal wanacheza na Ubelgiji, Ivory Coast wapo na Norway, na ndio Afrika Kusini imeaga mashindano. Unatuona wapi Afrika? Angalau nani anaweza ingia raundi ya 16? Misri anacheza na Australia
Hizi timu zote venye umetangaza zile opposition zao, all the teams that African teams watakuwa wanacheza dhidi yao katika kombe la dunia, every team has a chance. Na tumeona the most difficult stage ya African teams ilikuwa kwenye group stages. Wakati huu Netherlands, na mimi nakwambia dhidi ya Morocco, timu yangu ya watu kutoka Atlas Lions kule Rabat will definitely beat Netherlands. Hiyo na kuhakikishia. That one weka GG inashinda. Ukiangalia Ivory Coast, timu si mbaya. Ukiangalia Misri, timu ambayo wanaweza piga pale rahisi sana. Ukiangalia timu ya DR Congo against Three Lions, we have seen how Three Lions have struggled in the group stages.
against Ghana.
Yes, which means DR Congo against all odds, mkia iko juu. Kocha Sebastian Sabre ameaka moto. Walikuwa wanasema ati Ebola inatumaliza DR Congo.
Na vita vya huko nyumbani pia.
Sisi na vita vya nyumbani. Watch out for DR Congo. Kama hawatafika semifinali.
Arocho, unakubaliana na Kwalanda anasema kwamba DR Congo tutaitangaza hapa dhidi ya England itakuwa saa 1. Anasema mkia upo juu. Mimi naona hata ni kichwa swa, maana yake DR Congo mkiutangaza hapa dhidi ya Ureno, unakumbuka mechi yao ya ufunguzi. The good.
Mimi hapo nitapishana na Kwalanda. Sidhani kama Kongo atampa Mwingereza upinzani mkubwa. Mimi yule ambaye naona kwamba kidogo hato tuwakilisha vizuri ni Mghana.
Atasonga.
Najua wengi watanizomea, but vile Ghana amefuzu kung'ang'ana sana.
Amestruggle.
Na Senegal je, pia wao wameng'ang'ana.
Ghana kwa mtizamo wangu.
Third best.
Senegal alianza ubaya, lakini amerudi, amenyoka.
Amewaka moto.
Ukiangalia vile alivyofuzu, manake alihitaji zaidi ya bao 3, akapiga 5. Inamaanisha kwamba ameboresha kandanda yake. Lakini Ghana, jamani, huyu Ghana, huyu atatuacha uchi. Huyu atatuacha uchi.
Atatuacha uchi. Hivi unasemaje director anasemaje kuhusu Lucky?
Inafaa tupate taarifa la nini? Mavini tuambie kama Lucky yako tayari na chambua game.
Maanake huwa akishamaliza tunapumua alafu tunarudi kuwasikiliza washikaji.
Amesema tutaenda break kidogo.
Ma break kidogo. Lakini wakati tunaenda break kidogo, Katela umempata huyu anasema DR huende ikafika nusu finali.
Yes.
Arocha anasema
Ghana.
Gani na wasiwasi?
anasema Ghana.
Ghana watanisame.
Ina wasiwasi.
Anasema watafika popote.
Black Star.
Watatuacha uchi.
Wewe huyu Mwafrika yupi unaona anaweza hamna hamna akasonga? Maanake unajua unaona Morocco akimpiga Mholanzi atacheza na Canada raundi ya 16.
Hiyo We Morocco anaweza songa, but sio, it's a very difficult game.
It's a difficult game.
Pale Ghana Colombia. Hapo
Venye Rocha anasema iko.
Ghana watatuacha uchi.
It's against.
ni ngumu, lakini kuna tu mahali unasemaga tu wenyewe it is what it is.
Watatuaibisha.
Senegal Belgium.
Senegal hapo ni rahisi. Belgium, hii Belgium ambayo
Na
Belgium mzee,
tumeona,
na
Senegal ana chance.
Senegal kuna iko na nafasi.
Lions wako na chance.
Hii Senegal, hii Belgium ambayo tumeona,
na nafasi.
hapo Cote d'Ivoire iko na mtihani, Ghana iko na mtihani, Cabo Verde iko na mtihani. Kwanza ya Cabo Verde sijui ndaita KCPE ama ndaita nini.
Messi anatafuta hat-trick.
Huyo
Hiyo ni CBE.
Messi atafunga kaa 7.
anataka kuwabomoa.
Hivi ndivyo mlivyoongea na wakamshika Muhispania Cape Verde.
Kweli.
Lakini Argentina.
Against Argentina, no.
Argentina.
Too much class.
Kazi ipo.
Hivi ndivyo mlivyoongea na Japan.
Argentina.
Japan nusura muue Brazil.
Kazi ipo.
Pale kwa Argentina.
Hawezi defend 90 minutes.
Mwana.
Not against Argentina.
Uta defend 90 blanda.
Gone, gone.
Knockout.
Knockout.
Na timu ambayo inataka my friend.
Utashangaa.
Mando Matinyu, Matinyu.
Shika huko.
Hapo ndo makadi zitapatikana ukienda kudefend pale ndo kutakuwa na ma yellow cards, hapo ndo kutakuwa na send off.
Unaleta nguvu. Vita ya mangumi unatoa kisu, utafungwa.
Bala.
Huyu ni mwana masumbi anapenda sana vita. Saa 4:30 msikilizaji ndani ya Radio 47 na TV47. Tunapumua kiduchu, tukirejea tutampata.